Nitenge unavyonitenga. But this is me, this is my life. Sababu unaambiwa hivi vitu vina tabia moja. Kuna watu ambao wanafanya kwa starehe zao.
Twa Kasamalu leo nakusogezea exclusive kwa mara ya kwanza ndani ya Bongo Touch. Tuko na Malkiz mwanangu mwenyewe kabisa, huwaga namkubali, ni hustler mmoja matata sana, napambana sana. Malkiz, inakuwaje?
Poa sana bro.
Uko poa?
Mnauliza mara mambo vipi, inakuaje leo tena umesema?
Mambo vipi leo, inakuwaje? Malkiz again tuko naye hapa.
Yeah man, I'm good.
Uko poa?
Uko poa sana alhamdulillah. Vipi wewe?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko poa kabisa.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Mimi huwa nafurahi kukutana na wewe kwa sababu nimeona mabadiliko yako ya ukuaji kwenye hatua za maendeleo za kimafanikio na kupa hongera katika hilo.
Shukran sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye hakuna kinachoweza.
Okay.
Hakuna kinachowezekana kabisa.
Okay, sawa. Ungepewa nafasi ya kufuta jambo lolote ambalo ushawahi kulifanya huko nyuma, yani kwamba ulifute kwamba hili jambo halipo tena na sikulifanya mimi, yani ungefuta jambo gani?
Nafikiri kuwa mtu wa kubeba maumivu kwenye mgongo wangu.
Okay.
Kuna kipindi ushakuuliza hili swali, nafikiri kila siku tunapokutana unaniuliza hili swali, lakini leo nitakwambia maumivu.
Oh.
Natamani sana nisibebe maumivu ambayo nimekutana.
Okay. Sawa. Ulishawahi kuchukia kwa nini kuna baadhi ya vitu watu walikutendea huko nyuma wakati mdogo, ulijiuliza kwa nini wanifanyie mimi?
Siwezi kujiuliza kwa nini, kwa sababu hata sasa hivi kuna watoto somewhere kwenye nchi yetu sasa hivi, kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam sasa hivi kuna mtoto somewhere anatendewa vitu ambavyo havistahiki yeye kutendewa kama mtoto. Ananyimwa, anafanyiwa ukatili ambao sio mzuri, unamharibu kisaikolojia, unamharibu ukuaji wake na kila kitu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kwa nini mimi. Hapana. That would be wrong because it happened to me. I take it and I live with it. Na mimi nimeamua kuichukua hiyo changamoto na kuigeuza sasa kuwa ndio strength yangu.
Okay. Sawa. Vizuri. Kumbukumbu gani ambayo huwa hauwezi kuisahau kwenye ukuaji wako wote wa utotoni mpaka hivi sasa?
Kumbukumbu?
Gani ambayo huwa huisahau katika ukuaji wa utoto mpaka hivi sasa kwamba imekuachia alama na doa ambayo halifutiki katika maisha yako? Maybe wewe, maybe watoto wako watakuja kuwasimulia.
Kutengwa, kukataliwa,
Na familia na jamii.
kila mtu. Yeah, nimetengwa nikiwa mdogo, nimekataliwa nikiwa mdogo na familia na jamii, na familia kwanza nikiwa mdogo, alafu baadaye pia baada ya kutoa yale moyoni ambayo vile ambavyo vimenisibu katika maisha yangu, na jamii pia ikanitenga.
Okay, sawa.
Yeah.
Katika vitu ambavyo ulivitoa moyoni, kitu gani ambacho kilikufanya familia kutenge zaidi?
Kitu gani ambacho?
Kilikufanya familia kutenge zaidi baada ya kutoa hela moyoni?
Kwa sababu eti nimeingia kanisani, na ukiangalia mpaka leo nimeingia kanisani na ni mtu ambaye at least nimekaa kwenye mstari ambao umenyoka, na mpaka leo hii naweza kukaa na watu ambao ni wakubwa katika nchi, naweza kukaa kuongea na mpaka ubalozi wa Ufaransa. Kama kipindi tumekaa mimi na wewe nikakwambia ubalozi wa Ufaransa umeweza kunipokea na kunisaidia, lakini kwa nini? Ni kwa sababu baada ya kuingia kanisani, sasa familia yangu ilinitenga nikiwa nyuma. Leo hii nimeingia kanisani, imezidi kunitenga.
Familia ilikutenga kwa kosa gani kubwa ambalo unasema walinitenga kwa sababu hii na hii na hii?
Familia imenitenga kwa sababu haikutaka kujua nini kimenisibu, na pengine hawakuwa na elimu inayowatosheleza wao yaani kuweza kuelewa huyu mtoto pengine anapitia moja mbili tatu, na ndio maana unakuta kuna taasisi ambazo zinapambania sio kutoa elimu kwa wazazi, walezi, kwenye serikali za mitaa, umesikia bwana, ustawi wa jamii, yani zinajikita katika kuelimisha wazazi kuweza kuboresha mahusiano yao wao na watoto. Na ndio maana hata Ndoto Mpya ipo, kwa sababu mimi natumia experience ya kwangu mimi nilichopitia ni ndugu zangu. Ndio maana mimi kila siku nikisema nasema siwezi kulaumu kwa nini ndugu zangu labda walinitenga, walinikataa. Ni kwa sababu nataka niamini ya kwamba hawakuwa na elimu tosha.
Na kwa hiyo pia hata hii iwe ni wito pia kwa serikali, iwe wito pia kwa taasisi ambazo zinapambana kuhakikisha kwamba wana eliminate ukatili wa kijinsia katika nchi yetu. Elimu inahitajika.
Okay. Sawa.
Kama ulivyoniuliza, mbona umeniuliza kwamba unahisi ni kitu gani ambacho kimekufanya familia yako?
Familia kutenge.
Exactly, kwa sababu wamekosa elimu.
Okay.
Laiti wangekuwa na elimu tosha, wallahi lazim ingekuwa pia wasinge inua mikono wakati bado mdogo.
Okay. Sawa. Kuna wakati jamii ilikuwa inakutupia lawama kwa sababu like unapenda kuvaa kama wanaume, wasikilizaji wako wengi sana wanaume. Unajutia kwa nini umeamua kuishi na ukaribu na wanaume? That's why jamii inakuchukulia tofauti, ama uko proud sana kwa jinsi ambavyo ulivyo na muonekano wako jinsi ambavyo ulivyo?
Bro, nikwambie kitu. You see me. Hmm? My name is Malkia Said Ali, aka Malkiz. Bro, I am so proud of myself. I am so proud of the girl I am. I'm so proud of the woman I am. Na kila siku ya Mungu na najivunia mimi. Sasa kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akanitenga eti kwa sababu jinsi nilivyo, mavazi ya kiume. Bro, mimi nimeanza kucheza karate nikiwa mdogo. Karate. Nimepewa certificate ya kuwa the best activist. Sijui kwa kizungu wanahitaji bwana. Darasa la saba sio tumeishia, si ndio? Lakini nimepewa certificate nikiwa darasa la tatu. Shakhatisa pale Magomeni kwenye shule ya Shakhatisa kwenye ule msikiti ule. Kwenye mataa yale. Mimi nimesoma pale nursery mpaka darasa la tatu. Sio? Na nafikiri hata kwenye hii documentary ambayo mimi nitakaitoa kuhusu maisha yangu itaonyesha kuna picha zitakuwepo pale, kwa nimecheza karate, napewa certificate, napigwa picha nini hivyo. Kwa hiyo yani toka WhatsApp. This is I'm comfortable. Oya bro, leo sasa hivi mtu akitoka hapa niibie simu namkimbiza, ningekuwa nimevaa sketi ningemkimbiza.
Usingeweza kumkimbiza.
Yaani namkimbiza vibaya mno. Yaani yeye mwenyewe atashangaa.
Na ngumi unarusha.
Bro, judo.
Okay.
Judo za tatu.
Sawa. Nimesikia story kuhusu maisha yako. Wakati mdogo kuna kitendo ulifanyiwa ambacho serikali inapambana sana kukiepuka kwa kitu. Ndo kilikatisha ndoto zako za maisha.
Unasema?
Wakati mdogo kuna moment ambayo ulipitia ni kubwa sana, maybe tunaweza tusizungumze hapa kwa sababu ya documentary yako, lakini ili kuchangia wewe kukatisha ndoto zako.
Of course bro, mtoto yoyote anayerubuniwa au anayeibiwa utoto wake sasa hivi usitegemee akawa kizazi bora baadaye. Usitegemee kitu kama hicho.
So
Mtoto ambaye ana mfano mtoto wa kiume ambaye analawitiwa leo, unafikiri atakuwa nani baadaye?
kwa ni guy.
Shoga. Si ndio? Alafu akikuwa shoga baadaye ndio jamii hii. Jamii hiyo inamwangalia na kumtenga. Tena jamii hiyo inasema huyo msicheze naye huyo, ameshafanywa hivi na hivi na hivi, atawafundisha ni tabia mbaya. Ndio jamii hii baadaye itasema yule hafai katika jamii yetu. Jamii hii hii ambayo itakayomsema atakwambia mtoto wake usicheze na yule kwa sababu yule tayari ameshafundishwa tabia hizi na hizi na hizi. Atawaambukiza na ndio jamii hii hii bro. Itamwambia yule mtoto
Yeah. Wamtenge mtu fulani kwamba hafai.
hafai, hafai tena katika jamii. Hafai. Tunasikia ndio maana mvua hazinyeshi. Ndio maana jua kali.
Okay. Sawa. Una mkumbuko ule mtu ambaye kufanyia hilo tukio?
Ndugu yangu ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani ni mtu wa karibu sana familia yangu. Nafikiri kwenye documentary itakayoitoa kesho kutwa, nafikiri inshallah Mwenyezi Mungu akijalia itaeleza kila kitu.
Lakini uko naye sawa au ni hauhitaji hata usalama naye wala salamu naye?
Of course naenda kule namsalimia kwa sababu hajazeeka bado kijana, lakini maskini ya Mungu unga.
Ameshazeeka sasa hivi.
Unga, unajua mimi nachojaribu kukiangalia ni kwamba sitaki kuweka chuki kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema hata anayekufanyia ubaya mpende. Sasa nachojaribu kuangalia mimi sina taasisi. Najaribu kutafuta suluhisho. Sasa nikisema nimchukie yule nitakuwa nakosea kwa sababu najaribu kutafuta mimi nimefanyiwa. Sawa. Na yeye kilimsibu nini mpaka kanifanyia? Aidha kwa sababu alikuwa anavuta unga, na kwa nini alianza? Ilikuwaje? Yaani Kwa sababu siku zote tunaambiwa, kwa mfano labda mtu anaanza kuvuta madawa ya kulevya, lazima tujue alianza vipi, ilikuwaje, ili sasa tuweze kujua hawa watu ama hii elimu tunaenda kuitoa huku tunaitoa kwa kivipi. So ni lazima mimi kama mimi naangalia, nikimwangalia huyu nasema kwani yule alikuwa anawaza nini? Ilikuwaje? Ni madawa? Yaani ni sawa na daktari leo hii hawezi kutupa madawa au ukasema hii Panadol, hiyo Panadol itume kichwa. Ni lazima watu watakuwa wamekaa huko kwenye laboratory wame experiment.
Fanya experience, wamewekeza muda.
Yes. Exactly. So mimi najaribu sana kutaka kujua ni kwa nini yule ameweza kufanya alichokifanya.
Okay, sawa.
Na mimi pia nitapenda sana tuweze kabla kutaka kuelimisha jamii na kuweza kutaka kutokomeza haya mambo yasitokee, tujue kwanza wanaoyafanya wako vipi,
Kwenye fikra zao.
wanakuwa na kitu gani ambacho kimewasibu. Umeona vitu kama hivyo. So kwangu mimi nasema tumombe sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna tunachoweza bila yeye.
Okay, sawa. Ukitoa hilo, kuna kipindi ile of course ulihusishwa na masuala ya kuwa Lisbon na nini, lakini yani watu walikuwa wanahisi unatoka kimapenzi na wasichana wenzako na nini, yalikuwa mambo ambayo sio mazuri. Umeacha sasa hivi, pengine hilo tukio lilikufanya upitie momenti hizo kwa sababu ulikuwa umeharibika kisaikolojia, maybe kushikia hata wanaume.
Nafikiri documentary ambayo nitakaitoa inaeleza vitu vingi sana kuhusu mimi. Unajua bro, nikwambie kitu kimoja, mimi ni mtu ambaye niko very straightforward, niko very open. Mimi I don't hide shit for nobody. Yani my life is my life. Kill me or not. Nitenge unavyonitenga. But this is me, this is my life. So swali ambalo umeuliza, nafikiri kwenye documentary ambayo nitakayoitoa, wallahi alazim, watu watapata vitu vingi sana mule. Yaani unayouliza kuna maswali mengi sana, yaani kuna maswali na majibu, maswali na majibu, alafu ni kitu cha dakika 6 tu na kinatoka very soon. Kuhusu, alafu I'm the main character.
So majibu yale yote kutoka na wasichana wenzako yatajibiwa hapo.
Kila kitu.
Oh.
Kila kitu. Kwa sababu ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Mtoto mdogo ambaye analawitiwa leo wa kiume, unategemea atakuwa nani?
Wa kiume
Mtoto wa kiume ambaye analawitiwa leo.
hakuna namna tu, atakuwa wanasema hamna riski, atakuwa sio riski,
Lakini akipewa guidance ya kutosha bila kutengwa atakuwa mtu bora.
ata recover, atajiona iko comfortable, atachukulia kama mistake ilitokea.
Kwa sababu unaambiwa hivi vitu vina tabia moja. Kuna watu ambao wanafanya kwa starehe zao. Alafu kuna watu wamefanya kwa sababu tu kuna mtu mmoja
Amewaharibia future.
ameharibia future.
Oh.
Sasa mimi napenda sana watoto yoyote. Na hata mimi nilikuwa nasema, umeona kama mfano wa mimi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nikipata mtoto, sitokuja kumfanya mtoto wangu eti mtoto mdogo naanza kumsuka au mtoto mdogo naanza kumvalisha vitu fulani. Nataka mtoto akue. Pengine bana namsuka masiku anataka kuwa pasta. Mimi najua. Au anataka kuwa sheikh. Umeona bwana. Kwa hiyo yani mimi nataka mtoto ajiamulie anachotaka kuwa. Yaani mwache mtoto akue katika age fulani, aamue nini anataka kuwa.
Okay.
Kwa hiyo lakini sasa unakuta kuna watoto wengine wanasokomezwa. Yaani wanasababishwa, wanapewa misukumo ambayo kesho na kesho kutwa jamii inaanza kuangalia kwamba hawa sio watu.
Okay, sawa. Ni swala lile nakuuliza mara kibao, napenda kukuuliza. Bado hauko tayari katika mahusiano, maybe kuolewa, kama umesema kwamba ukija kuwa na mtoto wako.
Yaani unasema?
Swali lile lile, hauko tayari kuolewa na umesema utakuja kuwa na mtoto wako, natamani kuja kuwa na mtoto wako.
Of course mtoto have a dream to have a kid, but marriage hakuna kitu kama hicho kime cross my mind, to be very honest with you. Yeah, hakuna.
Ndio umeikataa.
Yaani hakijawahi kupishana na akili yangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu bado najaribu kutafuta. Unajua ndoa uwe tayari. Unajua ndio maana unasemaje, kuna hii hospital ya Marie Stopes iko pale Sinza, sio? The lady alikuwa na taasisi ya kwa ajili ya kupinga, yani sio kupinga, I mean, kwa ajili ya uzazi salama. Au sio bwana? So, I think kitu kama hicho.
Sasa kuna quote moja juzi nimeenda hospitali kwa ajili ya kuangalia jino, nikaona yeah, just a picture imeandikwa, yani "Don't have a kid by chance, have a kid by plans." Yani usulu, I miss it all. Yani wewe bro, don't have a kid by chance. Yani wewe tu eti bahati mbaya imetokea na mtoto, wewe vipi? Kuwa na mipango ili hata akija usimlee kwa bahati mbaya. Ati mtoto leo hii yuko huko, wewe hujui, mara unamtupa tupa tu kule kwa sababu tu, yani have a kid by. Ndio maana hata kwenye ndoa na kwenye mtoto, yani mimi huwa naangalia sana kwenye kujipanga.
Okay.
Na sitaki eti sijui mtakaye kuwa naye sijui nani whatever, yani awe tu eti I want to be the person who's going to take care of my family.
Okay.